Bado Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muulize jirani yako, mbona haitikii? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Injili ni habari njema. Hii ndiyo injili, habari njema. Ya, tunasafiri tunatoka huko na kule tunakuja. Mimi nimetoka Dar es Salaam, nipo kwa ajili yako. Siku yangu ya 13 tangu nitoke nyumbani. Kwa hiyo kwa ajili ya roho za Watanzania ndio maana tuko hivi kama tulivyo. Sasa neema hii changamkie. Mahali hapa ni sehemu sahihi kwa ajili ya maisha yako. Kwa nini uteseke ufie dhambini hali Kristo yupo? Kwa nini uangamie? Kwa nini ukae katika hali fulani ambayo haistahili wakati Yesu yupo? Na sehemu nzuri ya kumwabudu Mungu ipo kama hii.
Amen.
Semeni amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waimbaji wazuri wapo, mchungaji mzuri yupo. Usikae katika mazingira ambayo yafai wakati eneo kama hili lipo na ni salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 8. Luka Mtakatifu sura ya 8, nisikilize kwa muda huu mfupi, alafu tuende tuombe. Na wale ambao Mungu amewakusudia jioni ya leo awatembelee. Luka Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 26 hadi mstari wa 35. Luka sura ya 8 mstari wa 26 hadi 35. Biblia inasema, wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi inayoelekea Galilaya. Naye aliposhuka pwani alikutana mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo. Hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani ila makaburini. Makaburini. Takwambia kwa nini alikaa makaburini. Kuna connection kati ya kaburini na mapepo. Alipomwona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Mapepo yanajua Yesu ni mwana wa Mungu. Pepo kwa kinywa chake zilitamka, Yesu mwana wa Mungu aliye juu. Mwanadamu usielewa Yesu ni mwana wa Mungu, mapepo yanakushangaa, yanajua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliye juu. Na kusihi usitutese, kwa kuwa amewaamuru yale mapepo mchafu amtoke mtu yule, maana amepagawa naye mara nyingi, atakulindwa kifungoni na kufungwa minyororo na pingu, akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo. Yesu akamuuliza, jina lako nani? Akasema, jina langu ni Jeshi. Alikuwa ni mapepo mengi sana, kwa sababu pepo wengi wamemwingia. Wakamsihi wale pepo asiwadhuru, yani asiwaue, watoke kwenda shimoni. Basi hapo palikuwa na kundi la nguruwe wengi wakilishwa mlimani. Wakamsihi sana wale mapepo ruhusa, wape ruhusa, wakawaingia wale nguruwe. Yesu akawaruhusu, pepo wakatoka. Kumtoka mtu yule, wakaingia kwenye nguruwe, nalo kundi likateremka gengeni kwa kasi, wakaingia ziwani, wakafa maji. Wale wachungaji wa nguruwe walipoona aliyotokea, walikimbia wakaieneza habari mjini na mavueni. Watu wakatoka kwenda kuliona lililotokea. Akamwendea Yesu, akamuona mtu yule aliyetokwa na pepo ameketi miguuni pa Yesu, amevaa nguo, ana akili zake. Wakaogopa.
Waliogopa ni kitu gani hiki ambacho kimetokea, maana yule mtu alikuwa anamfahamu. Nisikilize Mtanzania wa Makambako kwa dakika hizi chache, nikwambie vitu vya msingi sana katika maisha yako na katika habari njema ya Injili leo. Hiki ndicho kilichomleta Yesu duniani. Jambo lililomleta Yesu duniani la kwanza, watu wasamehewe dhambi. Hili ni jambo la kwanza lilimleta Yesu duniani. Jambo la pili, watu wasiteseke, maana adui shetani anawatesa watu wengi sana. Huyu mtu alizaliwa kama alivyomzaa mtoto wako, hakuwa na pepo, alikuwa yuko vizuri, alisoma, kakua, kawa mtu mzima, lakini pepo akamvamia. Maana Biblia inatueleza historia yake. Inaonekana alikuwa na maisha mazuri, huenda alikuwa anaabudu, huenda alikuwa na dhehebu, huenda alikuwa anampenda Mungu kama wewe unavyompenda Mungu na dini yako unampenda Mungu, na uelewi ndani yako kuna nini, lakini kanisani unakwenda, kipaimara umepata, hata mifungo umefunga, lakini ndani yako uelewi kuna nini, maana hujakutana na nguvu ya Kristo ili kupenyeza kilichomo ndani, halafu kikadhihirika. Kwa hiyo Yesu alikuja ili watu wanaoteseka wasiteseke, watu wenye dhambi wasamehewe, wale walio kwenye mateso watoke kwenye mateso. La ajabu ni hili, Yesu ana huruma, lakini wewe hujihurumii. Mungu anapomwangalia mwanadamu anamwonea huruma, lakini mtu mwenyewe binafsi ajihurumii. Hii ni sawasawa. Jana nilikuwa naangalia taarifa ya habari ya ITV na kwenye magazeti wametangaza sana na televisheni nyingi zimetangaza. Rais wetu mzuri alitoa msamaha kwa wafungwa wengi tu, lakini ndani ya wale walioruhusiwa wakapewa msamaha. Taarifa ya jana magazeti ya asubuhi, watano wao wale majambazi walirudia kufanya ujambazi wakauawa na wananchi. Rais katoa msamaha kwamba sasa wafungwa elfu fulani, wafungu kadhaa, wafungwa ninawahurumia na wasamehe, nendeni uraiani. Waliporuhusiwa walifurahi, wakajiona tunapendwa na rais wetu mzuri, nasi tulimsifu. Lakini jambo la ajabu, wale wakosaji hawakuthamini msamaha wa rais, ndilo lililonisikitisha. Wakarudi kufanya uovu. Wananchi kwa hasira kali wakawaua watano wao, wameshakufa. Unasamehewa, kwa nini usielewe? Nilikuwa kifungoni, hapa nimesamehewa, niende niishi maisha yanayotakiwa uraiani. Wakarudia makosa. Kwa nini? Dhambi ndani yao inawatumikisha, pepo ndani yao inawatumikisha. Anafikiri yeye sio yeye. Wewe ulikuwa ukae kifungoni maisha, leo umesamehewa, unarudia tena ujambazi. Hii ndiyo hali ya mwanadamu. Anapohurumiwa anashindwa kutunza ile heshima aliyoheshimiwa. Na hii kwa sababu gani? Shetani amekamata watu, ufahamu umekamatwa, hali imekamatwa. Hata tunapohubiri hapa sasa hivi, Yesu anatangaza msamaha, Yesu anatangaza rehema zake, lakini adui anakamata ufahamu wa mtu asikubali. Huyu alikuwa amepagawa na pepo, na mapepo haya yalikuwa yanamwendesha. Biblia inasema kwamba alikuwa, wakati Biblia sehemu nyingine inasema alikuwa anajikatakata mpaka Na kisu na mbao, anajikatakata, wanamfunga kwa minyororo, anaikata. Pepo zimo ndani, wamejitahidi, wameshindwa. Kuna tabia zingine ambazo ulizo nazo, sio wewe umevamiwa. Wazazi wanawaona mabinti zao, huyu mbona tumemsomesha, kipa imara amepata, mbona atulii? Sio yeye, anamhitaji Yesu Kristo aingie moyoni mwake.
Amen.
Amen. Anamhitaji Yesu. Maana unaangalia kama chakula nyumbani kipo, elimu amepata, fedha anamsaidia, mbona hatulii? Anakuwa hapa na pale, hapa na pale, bado ndani mwake kuna kiu ya dhambi, bado ile kiu inadai uovu. Shetani bado anamtumikisha. Injili kama hii habari njema, akimpokea Yesu, Yesu anaondoa kiu ya dhambi.
Amen.
Yesu anaondoa ile roho. Yesu akishaondoa ile roho, ufahamu mwanadamu unarudi tena upya. Wakati mwingine tumewachukia mabinti zetu, tumechukia vijana, tumechukia ndoa zetu, tumechukia wake zetu, tumechukia waume zetu. Sio wao, wanahitaji msaada wa Yesu Kristo aingie moyoni mwao.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Baba huyu alikuwa halali nyumbani, analala makaburini. Kwa nini akae makaburini? Kwa nini ana mapepo alafu anakaa makaburini? Nisikilize wa Tanzania, makaburini kunafanyika vituko vingi. Makaburini kuna connection kati ya shetani na watu wa makaburini. Ndio maana hata waganga wa kienyeji wanawaambiaga watu, nenda kachote udongo kaburini, nenda kalale makaburini. Mtu mzima na elimu yake anakwenda kulala juu ya kaburi. Mtu mzima na elimu yake anakwenda usiku makaburini hali akiwa uchi. Maadamu yaambiwa na mganga, anafika pale anachota udongo wa kaburini anampelekea mganga. Kwa nini? Makaburini kuna roho za mizimu. Makaburini, ndio maana ukipita makaburini wakati mwingine unasikia nywele zinasisimka. Hizo ni nguvu za giza na mapepo yanayokaa makaburini. Sasa akipita mtu ambaye hana Mungu, alafu pepo zinakuhitaji, ndio maana watu wengi wanafanya pasipo kujua. Kwa nini? Ndani ya makaburi kuna roho za shetani, kuna mapepo kule. Huyu mtu alikaa makaburini kwa sababu kati yake na makaburi kuna mahusiano. Alikaa kule. Siku moja Yesu anapita, alipomuona tu mapepo yakapiga kelele, tuna nini nawe Yesu mwana wa Mungu? Kwa nini umekuja huku ututese? Yale mapepo yakapiga kelele sana. Kumbuka Yesu anapita, lakini alipomuona yakatambua huyu sio mtu wa kawaida, huyu sio mwanaume wa kawaida. Natangaza Makambako, Yesu sio mtu wa kawaida. Yesu mwanadamu wa kawaida.
Amen. Amen.
Yesu ni mtu wa tofauti. Palipo na Yesu Kristo kuna utofauti.
Amen.
Yesu akiingia, utofauti wa maisha yako utaonekana. Yesu akiingia, hali yako itabadilika. Yesu akiingia, maisha yatabadilika. Yesu akiingia, dhambi zitatoka. Usiposema amina, una mashaka na Yesu wako wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu alipokutana nao yakapiga kelele, Yesu akayakemea. Alipoyakemea, pepo zikaomba zisiende popote, ziende kwa nguruwe. Bado unaona pepo anataka kukaa mahala fulani. Pepo alikuwa kwa mtu, leo anaomba ende kwa nguruwe. Hizi roho, kuna tabia nyingi ndani ya watu. Naomba hivi vitu viingie ndani yako. Kuna tabia nyingi ndani ya watu, hizi tabia sio zao. Mapepo yalikuvamia wewe, unaona maisha unayoyaishi ya namna gani? Umevamiwa.
Unapoambiwa njoo uombewe uokoke, hutaki. Lakini hali ya maisha unayoishi sio ya kwako. Pepo akikosa mahali pa kukaa, wanatafuta sehemu yoyote waingie wakae, ila kwa aliyeokoka hayaingii.
Amen.
Aliye na Yesu hayaingii.
Amen.
Aliye na Yesu hayaingii.
Amen.
Maana ndani yetu Biblia inasema kuna moto ulao. Ndani yetu kuna moto ulao. Hapa nilipo mimi kuna moto ulao. Pepo alisogei, jini alisogei, wachawi wasogei. Usiposema amina unaogopa wachawi wewe, havitasogea kwako.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Ndani yao kuna moto wa Yesu. Yesu akayakemea, yakasema, mwana wa Mungu usitutese. Pepo zikatambua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliye juu. Pepo wanaelewa, wanajua kwamba huyu sio mwanaume wa kawaida, ni mwana wa Mungu aliye juu. Mtu mmoja Yesu alimtafuta kwa gharama sana. Wewe unayo thamani kubwa sana. Naongea haya kwa utaratibu ya leo unasikie. Wewe unayo thamani kubwa sana.
Amen.
Mkutano huu labda umeingia gharama nyingi sana. Mchungaji kaandaa mkutano, watu wakaacha kazi zao, wanakuja kuimba kila siku. Wafunga vyombo wanafunga vyombo, vyombo vinanunuliwa, nasi tunasafiri kuja kuhubiri. Ukiweka gharama zote mpaka watu waliacha biashara zao, zaidi ya milioni 10 zimetumika kwa ajili ya kuandaa mkutano wa siku 8. Ukamate watu na biashara wameacha biashara zao, wanakuja kuimba. Wafanyakazi wanaacha kule kazi, wanakuja. Waendesha bodaboda wanaacha, wanakuja mahali hapa kuimba na kufunga vyombo. Nami nimeacha shughuli, vyombo vimenunuliwa. Gharama zote hizi zinaandaa mkutano wa siku 8 kwa ajili yako. Asante sana, umenielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Yesu mtu mmoja alifanya nguruwe 2,000 wote wapotee maji kwa ajili ya mtu mmoja. Maana aliyekuwa na pepo, pepo zilitaka ziingie nguruwe. Yesu akaangalia nguruwe 2,000 na baba mmoja, nani mwenye thamani? Yesu akaona mtu ana thamani kuliko nguruwe 2,000. Mimi sielewi hapa Makambako, kitimoto kilo moja shilingi ngapi? Kitimoto
6,000
6,000. Umebahatiwa sana. Dar es Salaam shilingi 12,000, 10 na watu wanakula. Unajua maana ya kitimoto? Kupe maana leo ya kitimoto.
Amen.
Kitimoto ilitokea South Africa, ili jina lilitokea kule. Sasa kuna watu wanataka kitimoto kula nguruwe, lakini wanaogopa wenzao, utajaza mwenyewe. Sasa kaagiza kwamba jamani, nitengenezee nguruwe nile. Yule baba akakaa kwenye kiti. Sasa anaogopa wenzake wasimuone kwamba anakula kitimoto, anakula nguruwe. Sasa mara kadhaa anaangalia, angalia kiti kina moto. Hataki kutulia kwenye kiti. Ameagiza nyama, inatakiwa nyama ije, lakini asikae mpaka wakamkuta na kula hiyo nguruwe. Sasa kitendo cha kuinuka inuka kuinuka inuka, mwambia kiti kina moto, jina likatoka pale kitimoto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kitimoto shilingi 7,000. 7,000 jumulisha kiti moja na kilo ngapi? Labda kitimoto moja shilingi na inachukua labda shilingi 100,000. Sasa 100,000 piga mara 2,000, utakuta ni milioni kadhaa zilipotea kwa ajili ya mtu mmoja.
Nguruwe wote wakaanguka, wakaenda majini wakafa. Ili mtu mmoja tu aokolewe, vitu vingi vikaharibika, nguruwe wote wakapotea, ili mtu mmoja tu aondokane na mateso aliyonayo. Mungu anakuthamini sana wewe unapookoka. Mtu mmoja mbele za Bwana anayo thamani kubwa sana, anayo thamani kubwa sana. Jamani, amina.
Amen.
Wakati mwingine tunaandaa mkutano, unaokoka labda watu watatu au wanne au mmoja. Usiseme ni hasara, ni faida kubwa. Maana mtu mmoja mbele za Bwana anayo faida. Mwambie jirani yako una thamani kubwa mbele za Bwana. Mwambie una thamani kubwa mbele za Bwana. Mwambie Mungu anakuthamini sana.
Mungu anakuthamini sana.
Yaani wewe ulipokaa hivyo hivyo ulivyokaa hivyo, Mungu mbinguni ukiokoka, Biblia inasema wananyanyuka mbinguni, wanashangilia kwa mtu mmoja anapotubu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa na sijui wapi, watu wanashindwa kuokoka, wanasema tunawakomoa, tutaenda kwenye mkutano alafu siokoki ni wakomoe. Au komoi mtu yoyote, unajikomoa mwenyewe. Walio wa Mungu wanaokoka, walio wa Bwana wanaokoka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata mkutano wa Makambako wapo waliokusudiwa wa Bwana wameshaokoka na wanaokoka na wataokoka, na hatutaacha, tutahubiri, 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 tutahubiri mpaka kieleweke. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutahubiri mpaka kieleweke. Haleluya.
Amina.
Ukiokoka wewe ni faida yako. Jamani, amina.
Amen.
Ukiokoka wewe ni faida yako, hauendi jehanamu. Mimi nimepewa kusema, nimepewa kuhubiri, ninahubiri kwa jasho langu lote. Ukiokoka wewe ni faida yako, usiteseke wewe, usiende jehanamu wewe, tukuingize kwa Bwana, siku moja ufike mbinguni. Mateso ulionayo haupaswi kukaa nayo. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako wewe, kwa ajili yako wewe, kwa ajili yako wewe, kwa ajili yako wewe.
Amen.
Hey!
Amen.
Kwa nini usijihurumie? Yesu akaruhusu nguruwe 2000 wote wafe ili mtu mmoja aondokane na mateso. Mmoja wapo ni mimi na wewe na wewe na wewe na wewe.
Amen.
Hataki uteseke. Utakaa kwenye mateso wewe ukiyakubali wewe, lakini ukija kwa Yesu, Yesu hapendi uteseke, hapendi uende motoni, hapendi uangamie, hapendi uaibike. Yesu hapendi hayo, ila ukiyapenda wewe, uyakubali wewe, wenzako mwe tumeyakataa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi jina langu alipo kabisa, nenda kwa wasoma nyota, kapeleke jina kazi moto, waliandika kwenye bakuli lao, halafu waanze kutafuta nyota yangu. Wataona moto wa Yesu unawaka kwenye bakuli la waganga. Wataona moto wa Yesu kwenye bakuli la waganga. Mganga atauliza, huyu uliyemleta ni mtu wa namna gani? Utasema sielewi ni mtu wa namna gani. Unasema ngoja niende kupeleleza. Wakati unapeleleza unanikuta natoka kwenye Injili, nasema isee, Injili ya leo ilikuwa tamu. Unajifanya unasikiliza simu, kumbe unaniangalia, kumbe nimekugonga. Injili ya leo ilikuwa tamu. Ukirudi kwa mganga unamwambia hivi, yule kaokoka. Anasema hapo hapo sitaji tena. Waliokoka tu hawezi.
Amen.
Usiposema amina umewezwa, usiposema amina umewezwa. Waliokoka tu hawezi.
Amen.
Hawawezi wakaita jina lako likatokea, wala hawawezi wakasoma nyota yako. Nyota yako inasomwa na Jehova. Nyota yako inasomwa na Jehova, sio waganga, sio wachawi, ni Yesu peke yake anayeweza kusoma nyota yako, anayeweza kusoma nyota yako.
Amina.
Sema katika jina la Yesu,
Jina la Yesu.
hakuna atakayeweza
Hakuna atakaye
Hakuna atakaye
kusoma nyota yangu,
soma nyota
soma nyota ya
ni Yesu peke yake.
Yesu peke yake.
Yesu peke yake.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Asante sana.
Amen.
Ndio faida ya kuokoka, unatembea kifua mbele miaka tele, hatuogopi kifo, maana Kristo alishatukomboa juu ya mauti.
Amen.
Tukifa tutakufa kwa wakati ulioamriwa, sio wakati wa mapepo, sio wakati wa wachawi. Tutaondoka wakati ambao ni wa Bwana peke yake.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Miaka ya zamani, kiwa Dar es Salaam pale, kuna panga nyumba karibu na nyumba ya ibada, wakanitafuta ili wanimalize. Seme nisiseme?
Sema.
Kanyage mafuta nisikanyage?
Kanyaga.
Tafuta. Unajua kuna watu wanaelewa wewe ni mtu wa kawaida, kumbe ndani yako ukishakuwa na Yesu ni mtu mwingine.
Amina.
Anakuja usiku na pambana, pigana, wanarudi. Siku moja wakafanya tambiko, kamata jogoo akamuua, halafu akamweka kwenye sanda, wakaleta chini ya dirisha la kwangu wakaweka pale chini. Walipoamka asubuhi, majirani wakasema huyu mtu anaondoka. Na ile bahati mbaya jogoo nilimuona alinyongwa, na ukanunua sanda ya kuzikia wakamkunja vizuri. Watu wanaofanya hivyo wana dini, wana majina ya kuwa hai, lakini amekufa fafe fifufu, amekufa. Wana dini, wanakwenda kumwabudu Mungu, lakini wanamtafuta mtu mmoja mdogo mdogo hivi eti waumalize. Hawatamaliza. Natangaza na wewe hawatakumaliza, na kuombea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ulinzi wa Bwana uwe kwako, watakufa wao.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amka usiku mimi nakwenda narudi sana, naambiwa kwamba hapa leo kuna msiba, hawezi akapona aliyefanyiwa tambiko hili kubwa kama hili. Nikamwangalia yule jogoo nikasema huyu angelikuwa bwana jitikisa jitikisa ningelimla. Yes, asante mama. Ikula. Tatizo wewe unaogopa. Mimi hata ukiweka shilingi 100 njia panda ukaweka mailizi yako, nitatoa 100 nitanunua pipi, nitakula.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua Yesu anafanya mambo makubwa. Sisi tunalindwa kwa nguvu za Mungu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Yesu alikuja kwa mambo hayo. Wanaokutesa wasikutese. Mwambie mwenzako, kubali kuokoka leo.
Amen.
Kilichomleta Yesu ni hicho. Wanaokutesa wasikutese.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengine wamefanywa matambiko pasipo kuelewa, halafu namkataa Yesu na nina dini, nina dini, nina dini, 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 dini. Dini sio kitu, dini sio kitu, ni 0.0. Mchague Kristo aliye hai, chague Kristo aliye hai, chague Kristo aliye hai.
Amen.
Waliposhindwa nikasema yule jogoo mtoe ashinde pale, alafu usiku waje wamuondoe wao. Walikuja usiku wakamuondoa wao. Watu wakaanza kuhesabu, siku ya kwanza nitaondoka, siku ya pili nitaondoka.
Leo ni 2010 na ngapi, miaka 10 imepita, bado linaishi.
Amen. Amen.
Waliposhindwa pale wakaja usiku, mlango umefungwa, alafu naona mbwa yupo chini ya kitanda, mbwa na umefunga, alafu naona mbwa yupo pale. Kwani nimeamka usiku kuomba saa 9, fanya hivi kuamka, naona mbwa yuko hapo. Nilichokifanya nilichomeka tena neti, kaendelea na maombi. Yule mbwa alitoweka, hakuna aliyemtoa, sijui alitoka toka naye akaondoka. Naamka asubuhi niko salama, siku zinaenda.
Amen.
Kilichofuata ni hiki, sema ehe. Ilikuwepo njia wanaingia kwenye nyumba yao ya kuabudu. Yule kiongozi wa kuabudisha pale, mchungaji wao, kiongozi wao, akaniambia hivi, tulikuwa tunachota maji pale, akasema wewe kuanzia leo, haya ni maneno naambiwa live, ukitafutwa ukashindikana, watakuja live, na wakija live unawapa live. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Huo ndio uzuri wa Yesu. Wewe unayekaa na Yesu wa hovyo hovyo, unakaa na Yesu wa fotokopi, unakaa na Yesu asiyeeleweka, sijui nisemeje. Na kuombea leo, pata Yesu original asiye fotokopi, pata Yesu original ayatetee maisha yako wewe.
Amen.
Kaja sema, kijana, kuanzia leo usije kuchota maji hapa kwetu, kwenye nyumba yao ya ibada pale, usije kuchota maji. Uwaagize wengine ndo waje, sio wewe. Maana nikikanyaga hivi moto wa Yesu na wakamata, nikikanyaga hivi wanaona moto wa Yesu, wanatetemeka wao. Nikaambiwa live, usije wewe kuchota maji, watume watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Alafu na ile njia akaacha kupita pale pale, alikuwa anatakiwa akatishe pale na ingie pale, akaacha kupita pale, akawa anazunguka uzunguke hivi nyuma ya kanisa hivyo, alafu ndo uingie kule. Kaacha kupita pale. Mungu atakulinda, Mungu atakulinda, Mungu atakulinda, Mungu atakulinda. Kilichomleta Yesu ni hicho. Atulindi kwa kuwa na chale kwenye miili yetu, atulindi kwa kuvaa nguo nyeusi, atulindi kwa kuvaa nguo nyeupe, atulindi kwa kuvaa vilemba. Tunalindwa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tatizo ulilo nalo ni hili, sema ehe.
Ehe.
Ukiambiwa jikabidhi kwa Yesu mzima mzima, wewe unaweka nusu huku, mguu mmoja unaweka kwa Yesu, mwingine kwa shetani, mwingine kwa Yesu, mwingine kwenye dini, mwingine kwa Yesu, mwingine kwenye ukoo wako, mwingine kwa Yesu, mwingine kazini, mwingine kwa Yesu, mwingine kwa waganga. Wenzako akina Kazumoto tuliingia wazima wazima. Tumo ndani ya Yesu Kristo aliye hai. Wamama waliingia wazima wazima, wadada waliingia wazima wazima, wababa waliingia wazima wazima. Ukimtaka Yesu, jitose moja kwa moja, jitose moja kwa moja, ingia mzima mzima. Haleluya. Na useme kuanzia leo, dhambi kwangu no. Ukisema dhambi no, na Yesu anasema nakuhitaji. Ataanza kukulinda, atalinda ndoa yako, atalinda kazi zako, atalinda biashara zako, atalinda watoto wako, atalinda familia yako, atalinda uingiapo, atalinda utokapo, atalinda ulalapo, atalinda utembeapo, atalinda ukaapo. Huyu ni Yesu Kristo ninayemhubiri, anayeweza, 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 anayeweza. Hey! Wakati watu wengine wanatafutiwa kunyosha.
Wanatembea pamoja, baba na mama wanazeeka pamoja, baba na mama wana shida, hata kama mfukoni mwao wana pesa, wanazidi kupendana. Hawaachani kwa sababu wana pesa, hawapigani kwa sababu wana pesa. Hii ni ndoa ya watu waliookoka, hii ni ndoa ya watu walio hai. Hata ambaye hana ndoa anatulia kwa Yesu, anaelewa mume wangu ni Jehova Shama, hataniacha, hatanipungukia, hatanitunza. Unamkuta mama hana mwanaume, lakini macho yake yako super, anatembea na kiatu safi, anakaa salama, hana mume lakini yuko safi, hana tamaa tamaa, macho yake yameokoka, mwili umeokoka, kiatu kimeokoka, nguo imeokoka, hana tamaa. Kristo yumo ndani mwao. Sema amina.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Hey! Maisha mengi tele, hatufi leo wala kesho. Yesu wetu ni yule yule jana, leo na hata milele. Yesu wetu ni yule yule jana, leo na hata milele. Ni yule yule jana, leo na hata milele. Hatutamwacha, tunampenda mwa Jehova Shama. Watu wa mwa Jehova Shama, unanipenda Yesu, wapende watu wa Makambako, penda mama wa Makambako, penda watu wa Makambako. Uliyenipenda kazi moto, ukanilinda na mauti. Linda watu hawa, linda watu hawa, linda watu hawa, linda kanisa hili, linda mtumishi wa Bwana, linda wa baba. Hey! Haleluya!
Amen.
Hii ndiyo furaha ya Yesu tuliyonayo.
Amina.
Hii ndiyo furaha ya Yesu tuliyonayo.
Amen.
Hii ndiyo furaha ya Yesu tuliyonayo. Tunahubiri kwa furaha, tunaelewa tuliyemwamini. Huyu yuko hai, yuko makaburini. Yesu hayuko kaburini. Yesu yuko hai. Yesu yuko hai. Natangaza mwanaume ambaye yuko hai hatafa. Ukilitaja jina la Yesu, pepo anakimbia. Ukimtaja Yesu, shetani anakimbia. Ina maana Yesu Kristo yu hai leo, yu hai leo, yu hai leo, yu hai leo. Hey! Niendelee kidogo, nikanyage tena kidogo.
Kanyaga.
Haleluya!
Amen.
Nawapenda sana nguruwe, sema ehe.
Ehe.
Nawapenda sana nguruwe. Wale nguruwe ni kiboko cha ajabu sana. Nguruwe walipoingiliwa na mapepo, nguruwe walikuwa wanakula chakula. Niangalie Mtanzania, tuwa Makambako, jifunze kwa wanyama hawa. Nguruwe walikuwa wameinama wanakula chakula chao na kula manyasi, na staili ya kula kwao ni ajabu ajabu. Kitimoto watamu, sio kula kitimoto ni wewe tu. Ukifika mbinguni Mungu atakucheka. Kwa hiyo nguruwe wale walipoingiliwa na mapepo walikuwa wameinama hivi wanakula, pepo zikamwacha yule baba, zikaingia kwenye nguruwe. Nguruwe wale waliinuka. Mwingine akamuuliza mwenzake, wanaongea na nyingine kama, wakaulizana, tumeingiliwa na nini? Nguruwe huyu akamwambia, nasikia vitu vinanitembea kichwani, pepo ameingia. Nguruwe mwingine mguu umeshakuwa hivi tayari. Nguruwe mwingine jicho walioni tena. Wanaulizana, tumeingiliwa na nini? Wakasema, hatujaamuka asubuhi tuko hivi, tuliamka asubuhi tuko salama, tumeingiliwa na nini? Nguruwe wakafanya kikao. Kikao chao kikakosa naibu spika, na spika wa bunge akakosa pale kuleta mwongozo. Wakiwa bado wanajadiliana kwenye kikao kile, Akatokea spika wa bunge kwenye kikao chao akasema nguruwe wote wakati. Spika wa bunge akasema hivi, spika wao akasema kuliko tukae na hali tuliyo nayo hii ambayo tukuzaliwa nayo, bora tufe maji. Nasikia?
Amin.
Wakasema tunasikia. Akasema hii hali hatujazaliwa nayo, asubuhi tuliamka salama, kwa nini tukae na hii hali? Nguruwe wakapatana kwa umoja, wakasema kuliko tukae hali tuliyo nayo hii, bora tufe maji. Wote wakaondoka wakajiweka majini baharini, wakafa.
Amina.
Mwanadamu lazima ujiulize, hii hali sikuzaliwa nayo, hii hali sikuwa nayo, tamaa inatoka wapi? Uongo unatoka wapi? Kumpiga mke wangu unatoka wapi? Ulevi unatoka wapi? Sikuzaliwa na vitu hivi. Amua kwenda kwenye maji ya damu ya Yesu Kristo, jitoshe mzima mzima.
Amen.
Yesu alipopigwa mkuki ubavuni, maji yalitoka. Wale nguruwe waliingia kwenye maji, sisi tunaingia kwenye damu ya mwana kondoo, tunaingia kwenye damu ya mwana kondoo, tunaingia kwenye damu ya mwana kondoo, tunazikwa katika ile damu ya mwana kondoo.
Amin.
Tunasema hapana, hatukuwa na hali tuliyokuwa nayo, bora tuingie kwa Yesu, bora tuingie kwa Yesu. Fanya maamuzi. Nguruwe walifanya maamuzi, wakasema kuliko tukae na hali hii, bora tufe maji kuliko ukae na hali ulionayo, hali ya dhambi, hali ya kutokuridhika, bora ujiingize katika damu ya mwana kondoo ya Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Wenzako tuliingia, tunaogelea ndani ya damu ya Yesu.
Amina.
Amen.
Hatuna shida, hatuna wasiwasi, tumo ndani ya damu ya Yesu. Yesu ametusaidia, Yesu ametutunza, Yesu ametulinda.
Amen.
Hata hapa tulipo, ukitutafuta unakutana na damu ya Yesu Kristo.
Amina.
Amen.
Mwangalie mwenzako, muulize, hiyo hali ulizaliwa nayo?
Hiyo hali ulizaliwa nayo?
Kuna tabia zingine hukuwa nazo, hukuwa nazo kabisa. Sasa wewe bora uingie kwa Yesu. Nguruwe walielewa kwamba hii hali hatukuwa nayo tangu asubuhi, bora tufe maji. Usikae na hali ambayo kuzaliwa nayo, usikae na hali ya mateso. Ingia mzima mzima kwa Yesu.
Amin.
Ingia mzima mzima kwa Yesu.
Amin.
Ingia mzima mzima kwa Yesu. Ingia mzima mzima kwa Yesu. Ingia mzima mzima kwa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mpenda huyu bibi, nilikuwa naongea naye asubuhi. Bibi namuuliza, nikapiga naye picha, nitakurusha bibi kwenye dunia wakuelewe. Bibi nilipomuuliza akasema mimi niende wapi? Namwangalia Yesu peke yake. Bibi akasema na miaka sikumbuki, na miaka nina mingi, sielewi miaka gani, lakini nachokielewa hapa ninamwangalia Yesu nimalize naye. Bibi kama huyu anamtaka Jehova. Nikashangaza. Akasema huko huko Mungu mimi sasa namwangalia Mungu sina popote. Nyie wa dada, nyie wa mama, mtu atakayefikisha umri kama huu wa bibi huyu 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 huyu, kama hauna Yesu sahau.
Au.
Amen.
Nakwambia kweli, kama hauna Yesu wewe sahau kufika ule umri.
Kweli.
Nakwambia kweli, sahau, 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 sahau,
Amen. Au.
sahau. Lakini aliye na Yesu, Mungu atakulinda utafika na kuzidi.
Amen.
Mungu atakulinda utafika na kuzidi. Mungu atakulinda
Amen.
Amen.
hata kama una virusi vya ukimwi, humo ndani ya Yesu Unamwambia Mungu, sikubali kufa na hivi virusi. Mungu atakamata virusi kavu, atavikanyagia mafuta, utadunda, miaka itakwenda, miaka itakwenda, miaka itakwenda, miaka itakwenda, miaka itakwenda, hatimaye unakufa na malaria, unaondoka duniani. Haleluya, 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 haleluya. Hey!
Amen.
Kama una Yesu, pita pale utafute mbao. Shetani anakukusagia meno. Nakwambia kweli, unapotembea shetani anasema huyu ni muue, huyu ni muue, huyu ni muue. Unanyoshewa mikono na shetani, lakini aliye ndani ya Yesu akinyoshewa mkono hivi na shetani, Yesu anakapiga mkono kwa shetani. Shetani anasema,
Hey.
maisha yanasonga mbele, maisha yanasonga mbele.
Amina.
Kama Yesu hajarudi hapa, nitakuja kuhubiri tena nikiwa na umri kama mzee wangu hapa. Mvi zimeanza, mnasema huyu ndiye kazi moto, ndo huyo huyo sasa yumo ndani mwa Yesu. Umri umeshaenda tena, nadunda ndani ya Yesu, nadunda ndani ya Yesu, natesa ndani ya Yesu, natesa ndani ya Yesu, yumo ndani ya Yesu salama.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini usiokoke wewe kijana? Kwa nini wewe dada usiokoke? Kwa nini usiokoke? Mambo ya dunia na kubabaisha na nini? Hizo kondom, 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 kirefu cha kondom ni konda ufe.
Kweli.
Hey!
Amen.
Unatembea nazo mfukoni kijana. Kuna siku utanikumbuka. Kuna siku utanikumbuka. Wenzako tumeshaokoka.
Amina.
Tumeshaokoka.
Amen.
Amen.
Mabinti wa Yesu wapo waliokoka. Nasikia kuna vitu vinakuja vingi sana, niseme na wewe. Muda unaniacha. Naomba usimame nikuombee. Hiyo hali isikupate tena. Kwani wewe usikae kwa Yesu? Kwani kwa Yesu kuna shida gani? Waangalie wanaotoka mlangoni wote hao. Kwa Yesu kuna shida gani? Msikimbizwe na mapepo, rudi ndani. Rudi ndani tuombe, usitolewe na pepo nje. Wale walio kwenye baraza kule njoo. Hiyo hali usikae nayo. Hiyo hali usikae nayo. Ingia kwa Yesu mzima mzima. Wenzako tuliingia wazima wazima. Wazima wazima. Wazima wazima. Wacha watu wakucheka, lakini one day watakumbuka. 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 Sisi tunahubiri mchana mchana, tunamaliza mchana, usiku tunalala. Hatuendi mdundiko usiku. Tunahubiri injili wazi wazi, popote popote. Namsema Yesu mwenye nguvu, Yesu mwenye huruma, Yesu mwenye upendo, Yesu anayerejesha ujana, Yesu anayeweka ulinzi kwa kila kitu.
Amen.
Yesu anaweka ulinzi, anaweka ulinzi. Yesu sio mwanadamu, Yesu sio mchungaji, Yesu sio shehe, Yesu sio padri, Yesu sio Kazimoto. Yesu ni Mungu. Moto ulao, pokea Yesu Kristo uone wewe.
Amen.
Tuje. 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 Walioko nje tuingie ndani. Tuingie ndani. Tuingie ndani. Tuingie ndani. Mungu awape neema ya kuwepo. Na watu nawaombea mpate umri muwepo. Halafu nje muone watu ambao hawana Yesu wanapopuputika. Nakwambia kweli. Nakwambia kweli. Ukiwauliza mzee wangu hapa, watu waliosoma nao, akikutana nao barabarani wanatetemeka hivi uzee. Lakini ndani ya Yesu chibonge anazidi kusonga mbele. Anazidi kusonga mbele. Yesu anaweka damu mara mbili. Tatizo wewe unabonyeza ilizi huku unasema Yesu bado lipo au limedondoka? Ah, lipo. Sisi tunajua Yesu yupo tu, anatosha. Kabisa. Kabisa.
Kabisa. Yaani ukitaka vijana muishi maisha marefu kama wazee wetu hawa, ni Yesu.
Amen.
Nakwambia ni Yesu. Zaidi ya hapo hakuna maisha. Hakuna maisha. Wamama muishi maisha mazuri hata kama huna ndoa, uko peke yako, lakini unataka uishi maisha yasiyo na tamaa, yaliyo safi na Mungu akutunze, ni Yesu.
Amen.
Ni Yesu. Mwanadamu hawezi, serikali haiwezi, ni Yesu anayeweza. Jesus. Na kushukuru Mungu umetupa siku ya leo, nimeyasema yaliyokusudia kuyasema. Wale nguruwe walifanya maamuzi makubwa mno, wakasema kuliko tukae na yale tulionayo, bora tufe maji. Na Yesu alimhurumia mtu mmoja, nguruwe ukaona bora wafe, lakini mtu mmoja awe salama. Muhurumie mtu mmoja mahali hapa jioni ya leo. Neema yako isimame na huyo mtu ambaye yuko tayari Kristo uingie kwake, uyabadilishe maisha yake, umsaidie katika maisha aliyonayo, apate uzima mwingi wa maisha hapa duniani, baadaye uzima wa milele. Niko tayari kuomba na wewe, niko tayari nikulete kwa Yesu. Sema ndio kwa Yesu, usiseme no kwa Yesu. Kwa Yesu tunasemaga yes, kwa Yesu hakuna no. Kwa Yesu tunasema ndio. Wale wanaosema ndio kwa Yesu, nami niko tayari niwapeleke kwa Yesu jioni ya leo. Yesu aingie mioyoni mwao, awape ulinzi kama aliyonipa mimi. Weka mkono wako juu. Weka mkono wako juu. Weka mkono wako juu pasipo kumwangalia wa kulia na kushoto. Weka mkono wako juu kijana, na kuona Mungu anakuhitaji wewe, umtumikie. Mkono wako juu. Asante. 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 Nyanyua mkono juu, usimwangalie mwingine, nyanyua mkono juu. Asante dada hapo, asante baba. Piga hatua haraka uje hapa, niweke mkono wangu juu yako. Niweke mkono wangu juu yako. Kilicho ndani yangu nikiingize kwako. Njoo kijana mzuri pale. Mungu anakuhitaji. Mungu anawahitaji. Mungu anawahitaji. Njoo mpaka kule nyuma, njoo. Njoo, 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 njoo.
Yote yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana alipo Bwana,
Jesus. Njoo, njoo dada. Asante sana. Njoo. Jesus. Alipo Bwana, oh, yanawezekana.
yote
Alipo Bwana yanawezekana.
Oh, alipo Bwana, yote yanawezekana. Alipo Bwana, yanawezekana. Alipo Bwana,
Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana.
yote
Yanawezekana. Yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana.
yote
Yanawezekana.
Jina lake Yesu yanawezekana.
Yanawezekana. Alipo Bwana. Wewe uliyekuja mbele, weka mikono miwili kifuani, nikupeleke kwa Bwana. Mungu aliyemo ndani mwangu aingie kwako. Aliyenilinda mimi akulinda wewe kuanzia sasa, miaka tele iliyojawa uzima. Sema asante Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante Yesu.
Asante.
Unanipenda.
Unanipenda, ndiyo maana hata sasa niko mahali hapa.
Ndiyo maana hata sasa niko mahali hapa. Umenichagua ndani ya watu wengi,
Umenichagua
Ndani ya watu wengi umenichagua mimi niwe miongoni
umenichagua mimi niwe miongoni mwa waendao mbinguni.
mwa waendao mbinguni.
E Mungu, naja kwako, nimeamua kwa hiari yangu kukupokea Yesu.
Ee Mungu, naja kwako, nimeamua kwa hiari yangu
Kukupokea.
Ingia moyoni mwangu, ingia moyoni mwangu, ingia moyoni mwangu.
Ingia moyoni mwangu, ingia moyoni, ingia moyoni mwangu.
Ondoa hali ya dhambi inayonisumbua, ondoa hali ya dhambi inayonitesa.
Ondoa hali ya dhambi inayonisumbua, ondoa hali ya dhambi inayonitesa.
Nakubali Yesu kuokoka na kuachana na dhambi.
nakubali Yesu kuokoka na kuachana na dhambi.
Kuanzia leo sitarudi nyuma kwenye maisha ya dhambi.
Kuanzia leo sitarudi nyuma kwenye maisha ya Ee Mungu, unishike nami nitakushika maisha yangu yote.
E Mungu, unishike nami nitakushika maisha yangu yote. Katika jina la Yesu ninatangaza nimeokoka.
Katika jina la Yesu ninatangaza nimeokoka.
Amen.
Amen.
Makofi kwa watu wote mpaka mbinguni wanashangilia. Asante. Mbinguni wanashangilia kwa ukiri wako, na sasa tunakuombea sasa. Wakati tunaomba, weka moyo wako vizuri kwa Mungu, weka mikono yako kifuani. Tunakuombea sasa. Mungu akushike kama alivyonishika mimi. Weka mikono kwa watu hawa. Mungu wa mbingu na nchi, mfalme wa wafalme, kila kipingamizi kwa watu hawa kilichokuwa kinainuka kwao, kinakamata maisha yao kuwarudisha dhambini, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Yesu ingia kwao, ondoa matatizo kwao, ondoa dhambi kwao, wagonge muhuri wa imani ya kwenda mbinguni. Wape neema ya Kristo aliyonipa mimi, wape neema ya ushindi dhidi ya dhambi, wape neema. Endelea kukemea yule dada, endelea kukemea, endelea kumwombea mwingine akamate kitovu pale, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila roho ya shetani iliyokuwa inawanyemelea watu hawa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, toka achia watu hawa, toka achia watu hawa, toka achia watu hawa. Neema ya Yesu Kristo isimame na wewe. Yesu Kristo mtenda miujiza, atende muujiza kwako sasa, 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 sasa. Adui shetani, toka kwa mama huyu, toka. Kama kuna pepo mchafu, pepo mchafu kwa jina la Yesu aliye hai, toka mwachia mama huyu. Magonjwa, magonjwa, magonjwa kwenye damu, magonjwa kwenye maji, magonjwa kwenye uso, magonjwa kwenye uso, toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema ya Yesu Kristo ikamate maisha dada huyu. Mungu usimuache ajifungue salama, awe salama. Adui shetani ashindwe. Pepo kama mpo itika haraka, achia mwili huu. Pepo kuzimu, pepo chini, pepo mnaotumwa, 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 pepo chafu, na waunguza kwa moto wa Yesu, na waunguza kwa moto wa Yesu, na waunguza, na waunguza, na waunguza, na waunguza. Teketea kwa jina la Yesu aliye hai. Mwachie mama huyu haraka, mwachie mama huyu haraka. Toka mizimu, toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Achia ndoa yake, achia tumbo lake, achia mtoto wake, achia kifua chake. Toka, achia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema ya Yesu, neema ya Yesu, neema ya Yesu ni hiyo. Igonge muhuri kwako. Inawezekana. Mshike Yesu. Neema ya Yesu Kristo imshike kijana huyu, akutumikie Kristo uliyeniita mimi, nayo muite katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho ya dhambi isitawale kwake tena, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Uliyewaita mabinti Mungu, umemuita na huyu dada akutumikie. Nguvu za giza zisitawale kwako, pepo zisitawale kwako, adui asitawale kwako. Mungu akupe ushindi, akuponye damu yako, akuponye mifupa. Damu ya Yesu Kristo ikufunike, Usiwe na nguvu ya giza tena. Amen. Makofi mengi kwa Bwana. Makofi mengi kwa Bwana. Twende pale, twende pale. Kijana rafiki yangu binti, twende pale, twende pale.
Yanawezekana alipo Yesu.
Alipo
Yesu
Yesu
yanawezekana alipo yote.
Bravo shika. Sante. Uko mahali hapo unahitaji maombi, njoo tufanye maombi mara moja. Uko mahali hapo unahitaji maombi, njoo tufanye maombi mara moja. Jesus. Nyanyua mikono yako juu. Jehova Shama, Jehova Jire, Mungu aliye hai. Asante kwa watu wako hawa. Weka mikononi mwako dada huyu. Kila ngome ya shetani funika macho yako. Kila ngome ya shetani ivunjike kwako. Na vunja makomeo ya adui. Pepo wasikusumbue. Pepo wasikusumbue. Toka mateso kwenye utosi wako. Na iachilia nguvu ya msalaba ipenye kwako. Toka adui shetani. Toka adui shetani kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Damu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo, ponya baba huyu. Weka mikono kwa watu hawa. Baada ya kuombewa unaondoka. Damu ya Yesu Kristo ipenye kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Uzee mwema, uzee mwema, uzee mwema, uzee mwema. Toka adui shetani kwako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Jehova Shafa, Jehova Jire. Maisha ya kijana huyu naweka mikononi mwako. Neema ya Yesu Kristo yakamate maisha yako. Adui shetani asikuonee. Lolote ambalo limefungwa kwako lifunguliwe. Kama uliwekewa chuma ulete kutokufanikiwa, toka adui shetani. Mikono yake ikabarikiwe. Mikono yake ikabarikiwe. Mikono yake ikabarikiwe. Toka laana, toka mikosi, toka baraha, toka magonjwa, toka mauti, toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yes, kamata maisha yake, kamata maisha yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Kwa jina la Yesu, kama umeshaombewa unaweza ukaondoka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema ya Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba ukushike. Adui shetani asikuonee. Adui shetani asikuonee. Na ikataa hali kuanzia leo. Kuanzia leo, pepo mnaojitokeza jitokeza, pepo chafu, pepo kama kuitika haraka, pepo chafu, pepo chafu, na washa moto wa Yesu, moto ulao uteketezao, uiteketeze hiyo hali isitokee tena kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Uwezo wa Yesu, uwezo wa Yesu. Kama kuna roho, kama kuna roho, kama kuna roho, kama kuna roho, pepo itika kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Neema ya Yesu Kristo yakamate maisha yako. Adui asikutese, adui asikutese. Toka adui shetani kwa dada huyu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Zimeshinda, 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 zimeshinda.
Muhimu sana. Kesho wale wote ambao uliwahi kudondoka na mapepo au na mapepo uliombewa katika mkutano huu, umekuwa kwenye mkutano huu, njoo kesho saa 4 na semina elekezi kwa ajili yako ili uweze kuondokana na mateso ya mara kwa mara. Kesho saa 4 msikose, njoo tufanye maombi, lakini baadaye mwanzo mafundisho ya lisali moja. Ukiweza kuja na daftari, njoo na daftari, nitakupa na kazi ya kufanya homework ya kwako ili kusaidie baada ya maisha ya hapa ukae salama. Mungu mwangalie bibi huyu, kila tatizo lililo kwenye mwili huu, na bomoa kazi ya shetani na utawala wake wote katika jina la Yesu Kristo. Pepo mtoke katika jina la Yesu. Kila roho chafu, roho chafu ya adui, pepo mnaopenyeza penyeza na kupapasa kwenye mwili huu, toka magonjwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho za shetani zinazopambana naye baba huyu kwenye kichwa chake, toka, achia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema ya Yesu kwa binti huyu ikamate maisha yake. Adui shetani hauna nafasi kamwe. Toka, hauna nafasi adui shetani. Yu binti ni mali ya Mungu kuanzia sasa. Neema ya Yesu imkamate katika jina la Yesu Kristo. Amen.